Mkurugenzi Mtendaji wa Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu Tanzania NBAA CPA Pius Maneno amesema Tanzania inaongoza katika masuala ya utawala wa fedha za umma kwa mujibu wa Shirikisho la Wahasibu Duniani, ikishika nafasi ya kwanza pamoja na Nigeria, hivyo ni wakati sahihi kuwaendeleza wakaguzi kuendana na viwango vya kimataifa. CPA Pius amebainisha hayo leo jijini Dodoma wakati wa ufunguzi wa semina ya siku 5 kwa wakaguzi wa serikali ili kujadili masuala muhimu kama viwango vya ukaguzi, utoaji wa taarifa za fedha kwa uadilifu na matumizi ya viwango vipya vya maendeleo endelevu pamoja na mabadiliko ya teknolojia katika fani ya uhasibu katika kuendeleza uchumi wa nchi.
Tanzania iko mbele katika masuala ya utawala wa fedha za umma. Sisi kwa nchi za Afrika, ripoti ambayo ilitolewa na Shirikisho la Wahasibu Duniani katika Afrika, nchi mbili ambazo zilishika nafasi ya kwanza ilikuwa Tanzania na Nigeria, na tumekuwa tunafanya vile, na hata sasa hivi tunafundisha serikali au wafanyakazi wa serikali ya Msumbiji kuhusiana na matumizi ya taarifa za fedha. Sasa huwezi kujenga nje nyumbani kwako ukakuacha. Ndio maana tunaelekezana sisi wenyewe na wafanyakazi wa shirika au National Audit Office ili tushirikiane wote tuende kwa pamoja, na ndio madhumuni makubwa ni kujenga na uwezo, kueleweshana mabadiliko mbalimbali ili tuende tumie viwango vyetu vya ukaguzi na vya utayarishaji hesabu za fedha kwa pamoja, na nchi yetu endelee kusonga mbele na kutunza mali ya umma kama inavyotakiwa.
Msaidizi wa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Isaya Jeremia amesema kuwa mafunzo hayo ni muhimu kwa watumishi kwani yanalenga kuboresha utendaji wao na kuhakikisha wanakuwa na viwango vya kimataifa katika ukaguzi wa fedha za serikali, na kuongeza kuwa mafunzo hayo yanaendana na matakwa ya bodi ya wakaguzi ili kuhakikisha wakaguzi wanabaki kuendana na kasi ya taaluma yao.
Kwa kweli haya ni mafunzo muhimu sana ambayo yanalenga kuimprove utendaji wa watumishi, kuwawezesha kutambua mambo mapya ambayo yamejiri kwenye taaluma ya uhasibu. Na hii ni muhimu kwa sababu hawa ndo wanaenda kuangalia hesabu zote kuhakikisha kama mambo muhimu ambayo yanatakiwa kuzingatiwa katika uandaaji wa hesabu yamezingatiwa, ili waweze kuendana na international standards zinavyotaka kwenye swala la ukaguzi mzima wa hesabu za serikali.
Mmoja ya mshiriki wa semina hiyo, Shamimu Mshana, ameeleza furaha yake kushiriki mafunzo hayo, akisema kuwa yamekuwa na msaada mkubwa hasa wakati huu wa ukaguzi wa fedha za umma.
Nafurahi sana kushiriki kwenye mafunzo haya, especially kwenye kipindi hichi ambacho tunaendelea na ukaguzi wetu ambao ni statutory, kwa sababu NBA wanakuwa na wanatu update kwenye standard mbalimbali ambazo hizo standards zinatuwezesha kufanya ukaguzi wetu jinsi ambavyo inatakiwa na kutuwezesha pia mwisho wa siku kumwezesha CAG kutoa ripoti ambazo zina viwango. Kwa hiyo ni training ambayo ina manufaa sana katika kazi zetu za kila siku.
Usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii at Daily News Digital, Instagram, Facebook na X. Mimi ni Leila Mary na hii ni Daily News Digital.